Mimi kama kiongozi niwahakikishie tu Watanzania kwa ujumla ambao wanatuangalia live kutoka Mlimani City kwamba tutawapa mgombea bora, atatoka rais bora Chadema. Tumejipanga vizuri kuchagua kiongozi ambaye atapeperusha bendera, kurudisha tabasamu kwa Watanzania, mioyo iliyovunjika irudi kwenye furaha, kurudisha matumaini kwa Watanzania, nchi yenye uhuru, nchi yenye haki. Kwa hiyo tumejiandaa kuwaletea mgombea urais bora, na rais bora atatoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Kama unavyoona vuguvugu hili, wajumbe ndio wanaendelea kuingia katika ukumbi huu. Tumejipanga vizuri.
Baadhi ya misukosuko mingi ambayo imekuta Chadema kutokea 2015 mpaka kuelekea 2020, mnaingia kwenye uchaguzi mkuu pia sasa hivi. Baadhi ya watu wanazungumza kwamba huenda kutokana na misukosuko ambayo imewakuta, huenda msiweze pia kufanya vizuri pia kwenye uchaguzi huu. Unazungumziaje kauli kama hii?
Wazungu wana msemo mmoja wanasema, "Smooth water never develop a skillful sailor." Yaani maji yaliyotulia hayawezi kumtengeneza baharia mahiri. Sisi ni kweli tumepita katika misukosuko mingi, lakini misuli yetu ndio imeimarika. Tumekuwa organized zaidi, chama kina mtandao mkubwa kwa muda mrefu, tumejipanga zaidi. Kwa hiyo wanaosema hivyo wanajidanganya, wasubiri mziki wake. Mziki si unaanza mwezi huu, wasubiri mziki wake. Tunakwenda kupanda milima na mabonde, tutazunguka Tanzania nzima kwa miguu, kwa punda, kwa gari, kwa helikopta, tuhakikishe Watanzania tunarejesha tumaini lililopotea. Tunataka Tanzania nyuso zilizokunjamana zirudi kwa vijana waliokosa ajira, kwa wafanyakazi ambao hawapandishi mishahara, kwa wanafunzi ambao wanakosa mikopo yao, kwa wakulima ambao hawajaliwi na pembejeo hawazipati, kwa wafanyabiashara ambao wanatozwa kodi kinyume cha mapato. Tunataka turudishe tabasamu hilo, na tabasamu hilo litarudi kwa wananchi wote kutuunga mkono hapa tunapokwenda kuchagua mgombea wetu na kumpitisha mgombea huyo ambaye atatoa tabasamu hata kwenu nyewe waandishi wa habari.
Wakati Chadema wanatangaza pia mchakato wa uchukuaji pia wa fomu, wakatangaza mchakato wa uchukuaji wa fomu wa urais pia kwa pamoja, tulikuona kwamba ulijitokeza kwa ajili ya kuchukua pia fomu, lakini ghafla bin vu umetoa fomu yako. Nini kimekusibu kwa ujumla? Umehisi kwamba waliojitokeza kuchukua fomu hawawezi kupambana na wewe, wewe huwezi kupambana nao, ama imekuwaje?
Ni kweli nilikuwa nimechukua fomu, lakini mimi ni mtu ambaye nasikiliza sana wazee. Ukizingatia kule Iringa sasa hivi ni wakati wa mvua umeisha. Sasa wanakuja wazee nyumbani wamebeba kuku, majogoo, mahindi mabichi, njegere. Wanasema kijana, wewe bado tunataka kuendelea na ubunge, hebu wache kaka zako kidogo huko nyuma. Ikabidi mimi niwasikilize. Kwa hiyo mimi narudisha mapambano Iringa, nitaungana na yote atakayochagua hapa. Kwa hiyo wazee waliomba kwanza nishughulike kwanza na Iringa, kwa hiyo nirudi huko. Unajua kuletewa mahindi mabichi sasa hivi ni heshima kubwa sana kwenye maeneo yetu, na njegere mbichi na kuku lilikuwa jambo la muhimu sana.
Na mipango yako ikoje sasa baada ya kuiondoa fomu yako kwa hii 2020? Watu wakutegemea tena kwa ajili ya 2025?
Mungu akitujalia tutajenga daraja tutakapofika kwenye mto. Hatujui, siasa ni dynamics, zina change. Kama wakati tutakuwa fiti, ninamuomba Mungu nikifika salama tuzungumze ya sasa. Tunataka tuitoe serikali ya Magufuli madarakani. Hayo ndio tuzungumze.
2015 tuliona mkiwa na umoja ule wa katiba wa Ukawa na mliweza pia kufanya vizuri zaidi, lakini sasa hivi mnaonekana kwamba kila chama kinaenda pia kivyake. Unazungumziaje hali hii kwa ujumla mkiwa kama wapinzani?
Hilo ni swala ambalo sio level yangu ya kulizungumzia, sio msemaji wa kamati kuu. Mnaweza mkaongea na viongozi wakuu pamoja kwamba ni mjumbe wa kamati kuu, lakini niseme tu kila nyakati zina uhitaji wake. Uhitaji ukituhitaji, bado kampeni haijaanza, tunaweza tukajadiliana, lakini nategemea na uhitaji wa wakati huo.
Lakini unatamani kwamba hichi kitu kingejirudia tena cha 2000?
Natamani au sitamani, lakini nachotaka kusema inategemeana na uhitaji wa wakati huo katika eneo hilo. Mimi sio msemaji.
Mwisho kabisa, unazungumziaje sasa Watanzania wanakuangalia pia sasa hivi, wakazi wa chama, wanachama wa Chadema duniani kwa ujumla wamekaa macho yao yote wanaangalia nyinyi kama Chadema kwa ujumla, ni nani ambaye mtakayemleta? Unawazungumziaje? Unazungumziaje au unawaambiaje Watanzania kwa ujumla?
Kwa ujumla Tanzania niseme inatosha. Enough is enough. Inatosha sasa. We got to change the direction. Lazima tubadilishe, tusimame kwa miguu yetu, kwa nguvu zetu, hata toka malaika kuleta mabadiliko katika nchi inatosha. Kwa hiyo mwaka huu ni mwaka wa kusema basi. Basi kwa ukandamizaji wa haki za binadamu, basi kwa uonevu wa vyombo vya habari, basi kwa kukandamizwa wafanyakazi, basi kwa uhuru kwa kutokuwa na uhuru wa kujieleza, tuseme basi.
Shukrani.
Huu ni wa kusema basi.
Shukrani sana.
Asante sana.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa.
Hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.